Wa Mmaka TV, niko hapa na mheshimiwa ambaye yeye ameamua kujikwamua kwa kuuza mavuvuzela, bendera na hizi zinaitwaje hivi?
Hapa kwa kichwani.
Hivi ni vitambaa vya kichwani, mpenzi mtazamaji wa Mmaka TV, ambapo bwana anajaribu kuvivaa hapa, ambapo yeye ameamua katika masherehe kama haya, kwenye mafunction kama haya, kuna watu wanafaidika kwa namna kama hivi, bwana, sio?
Kweli sultani.
Huyu bwana ameamua kufaidika. Na wewe ni mshabiki wa Simba au umekuja tu kuuza?
Yaani kindakindaki mtu wangu.
Bwana, huyu naye ni mshabiki wa Simba kindakindaki.
Yaani sana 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 sana.
Na leo unavyoona ni mbunge itakuwaje?
Bonge lazima leo tuwalase wale jamaa.
Lazima idadi yako ni magoli mangapi?
Wale magoli mimi idadi kasa kupunguza magoli ni mawili. Lakini zaidi hapo tano wanalala.
Kwa hiyo tuna milioni 30 za mama leo.
Ndio maana yake, ndio maana yake.
Bwana,
Ni kombe lenyewe ni babu kubwa, lina hela na lazima tumejipanga vizuri.
kwa jina kwanza wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa John Joseph Mloka.
Au kumbe ni shemeji yangu, ni Mluguru.
Mtu wa Morogoro Matombo yenyewe pale pale Mtamba.
Basi hata wa Matombo sasa wanakuona hapa.
Yaani sultani.
Kwa hiyo sasa unauza hivi pamoja na jezi kwa ajili ya watu wanataka kwenda kuingia ndani au hata kama wataishia nje ndio
Baadaye naingia ndani. Jezi tu.
tiketi umepata.
Tiketi anayo jamaa yangu.
Lakini unayo.
Ipo kama kawaida. Sina muda sana.
Asante sana. Asante sana ndugu yangu.
Amina.
Tusubiri wakati.
Inshallah, inshallah. Fresh kwaje?
Naona unauza hapa hivi vikombe hivi. Hiki ni shilingi ngapi?
2000 hapa.
Hiki kikombe cha Simba. Bwana, hiki kama kama mshabiki wa Yanga la kunywa maji, anakata kiu kweli.
Akati
Hiki lazima mshabiki wa Simba hiki. Na wewe hapo kwa mshabiki wa Simba wanaingia ndani au walikuwa nje?
walikuwepo ndani mpaka walikuwepo nje.
Na haya yote anaweza kununua hata kama unapita njia tuna mradi wewe ukiwa mshabiki wa Simba unanunua unapata kunywa maji nyumbani.
Fresh tu, haina jambo.
Na hizi vuvuzela ni kwa ajili pia ya mashabiki wa Simba.
Yaani hizo kwa sababu mashabiki ya Simba peke yake.
Je, unakwaga unauza hata kipindi kingine au ni kwa kipindi cha mechi mechi?
Kipindi cha mechi tu sio.
Na kwa hiyo nyumbani huuzi. Wewe unakaa wapi?
Hatuna biashara.
Unakaa wapi?
Mtongani.
Wewe unakaa Mtoni Tongani. Kwa hiyo lakini zilikuwa nyingi au zilikuwa hizo mbili tatu?
Kidogo zimetembea kiasi chake.
Kwa hiyo zimeuzwa. Na unaonaje mechi ya leo ukizungumzia kwa kifupi?
Tiketi ya 25 hizi hapa.
Waarabu wanapiga. Waarabu wanapiga.
Kivipi?
Simba amejipanga.
Bwana, niko na shabiki wa mnyama, Simba kama ambavyo mwenyewe alitambulisha kutokana na jezi yake. Huyu atatueleza jina lake kwanza, alafu tutaongea naye maneno mawili matatu. Bwana, mambo vipi? Bwana, jina lako nani? Anaona wewe unauza tiketi lakini mshabiki wa Simba.
Unauza tiketi, unajua tena katika mambo kamari lazima unajua na tiketi zako, unajua kuna maslahi na kuna wa tiketi.
Sawa sawa sawa. Hizo ni shamra shamra za mshamsha kubwa. Na tiketi zilikuwa ngapi? Ulikuwa nazo ngapi na zimebaki ngapi?
Tiketi nilikuwa nazo 15 zimebaki 4.
Ambazo hizi ni za shilingi ngapi?
Yaani tiketi zote zilikuwa za shilingi 7,000 na zote nimeuza kwa 25,000.
Na watu wamenunua.
Watu wamenunua kwamba zimebaki tiketi nane, zimebaki tiketi nne.
Kwa hiyo hapo una mzigo wa maana.
Umeona? Na mpigo maana kama hivi.
Kwa hiyo ukirudi nyumbani hapa watoto leo wanacheka.
Leo nampelekea chipsi kuku.
Kwa hiyo hii mechi kwako ni neema wewe.
Hii mechi kama unajua siku zote mechi ya Simba inapo hata Simba Day iliyopita hiyo. Kuna tiketi nyingi nilichukua pia vile, umeona? Hapo tiketi zilichukuliwa kabisa. Kwa hiyo Simba Day niliuza kwa 20,000. Tiketi zilitoka. Ila hiyo Simba Day tiketi nilikuwa nimechukua 10. Umeona? Zilitoka. Leo ikabidi nichukue tiketi 15. Nilichukua tiketi 15 na zote pia zimetoka pia. Zimebaki tiketi 4 hizi hapo. Tiketi 25,000.
Na kwa maoni yako wewe, leo bunge unalionaje leo?
Ili bunge la leo tuna uhakika tunashinda.
Nini kinakupa uhakika zaidi?
Uhakika zaidi, yani wachezaji tuliwasajili, umeona kwa sababu gani? Hawa jamaa tulikutana nao kipindi kilichopita kama unakumbuka. Umeona? Kwa pia madhaifu yao tunayajua vizuri sana. Umeona? Tunayajua vizuri sana. Kwa sasa hivi umeona, umesikia? Kwa sasa hivi maana hawa jamaa wakija, maana hawa jamaa wanapokuja taifa. Kwa sababu tulikuwa kipindi cha nyuma tulijua kwamba kuna madhaifu wapi na wapi. Kwa sasa hivi madhaifu tusharekebisha, umeona? Kwa sasa hivi tumechukua kama kuna beki tulikuwa tumekosa beki nani, kuna beki kuna upande wa nyuma kule, tumechukua beki mwingine tumemweka Ochemaloni, kwa hiyo anasaidiana na Inonga. Kuhusu wachezaji wa mbele huku tumewajaza nini? Umeona, kwa unyama.
Asante sana.
Unyama mwingi sana. Wa tiketi 25,000.
Bwana, mambo vipi?
Bana, mambo poa, mambo yanasemaje?
Safi kabisa. Nashindwa kukuelewa wewe ni Simba au ni Yanga, maana jezi yako ina pande mbili.
Sawa sawa. Ukweli ni kwamba mimi napenda kushabikia timu zangu zote za Tanzania, ila nina timu moja tu ninayoipenda mpaka naugua. Kwenye pande hizi nilizovaa mbili, ninamaanisha kwamba leo ni jambo la kitaifa.
Leo Simba atakuwepo ndani na Yanga pia atakuwepo, Azam na Mungu wote watakuwepo. Kwa pale leo hamna cha nani wala cha nani.
Lakini wewe ni timu gani?
Timu ninayoipenda mimi kubwa ni timu ya taifa, namaanisha Serengeti Boys. Kwa kweli inanimaliza.
Na nimeona hata pikipiki yako ina Simba ina Yanga pia.
Sawa.
Hii ina maana gani?
Ni kweli watu wengi wanaamini wakiona huku Yanga, wakiona huku Simba wanajua ni uzalendo. Hapana, sio uzalendo. Yaani huyu ukimwona mtu kama mimi anashabikia timu zote, hana ubaguzi, timu yote anashangilia. Ndio.
Na hivi unavyoliangalia mbungi la leo kwa maono yako unatuambiaje?
Bunge la leo kiukweli, mimi Simba namaanisha nchi yangu leo inacheza. Yaani leo ni balaa, hali hali pale hatoki. Na 100% hatoki. Simba ni dume, hatoki pale. Ndio.
Asante sana.
Asante, nashukuru.
Jumasi.